Yeah, bana mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia right now kwenye chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi. This is Kilwa Online TV na hii ni time ya Bongo Stories right now. So catch us live here mpaka ile time tutakuwa tuna sign out na tunasema bye bye baadaye sana. Bana, I go by the name Bounce right here, utakuwa na mimi time hii mpaka ile time ya baadaye sana. So bana, kama tunavyojua goma la Sade la mtu mzima ROTIMI, shemeji yetu wa taifa, akiwa amemshirikisha MAYORKUN, lakini pia bila kumsahau rapper kutoka South Africa namzungumzia Nasty C. Bana, Sade ni bonge moja la chupa ambao limetoka leo tu likiwa lina masaa machache pale mjini YouTube sasa hivi linafanya poa kinoma noma. Bana, ROTIMI hii imekuwa comeback yake mpya, lakini pia imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imetufungulia mwaka huu 2024 ambayo imekuwa ni ngoma kali sana. Of course ukiangalia last year mwezi wa 12 aliachia goma lake linaitwa Bestie ambalo ukipita katika mtandao wa YouTube right now lina zaidi ya watazamaji milioni 2,100,000. Lilifanya poa sana. Alikuja aliachia audio and then akaja akaachia na official video. ROTIMI amekuwa na mwendelezo wa kuachia mangoma makali, lakini pia amekuwa na mwendelezo wa kuachia ma collaboration makali sana. Ukiangalia last year alitubless mangoma mfululu. Yeah, sasa ROTIMI bana, ukiangalia ni msanii mkubwa kwa sababu ashaachiaga ma hit song makubwa sana na ambayo yalienda viral sana. Ukirudi miaka 3 iliyopita ngoma kama In My Bed, yeah, there is a meeting in my bed ni bonge moja la ngoma ambayo lilikuwa kubwa sana, na ngoma hii unaweza kusema na ngoma yake kubwa toka alipoanza muziki, alipoanza biashara yake ya muziki. Of course In My Bed ina zaidi ya watazamaji milioni 1,500,000 katika mtandao wa YouTube ikiwa na miaka 3 tu, lakini pia ngoma nyingine kama Love Red Me ikiwa na watazamaji milioni 59, of course inafanya poa sana. Sasa kwenye hii comeback yake mpya ya Sade akiwa na MAYORKUN, lakini pia bila kumsahau rapper kutoka South Africa pale namzungumzia Nasty C. By the time tuliona kwamba siku kadhaa zilizopita Nasty C alikuwa Bongo na alikuwa na show yake pale Straight Up Element na alifanya poa sana, na Nasty C ameshakuwa anafanya collaboration tofauti tofauti na wasanii wenzake kutoka Afrika, lakini pia moja kati ya collaboration ambayo tunakuwa blessed always na collaboration ya Bebe ambao alishirikishwa na msanii Rayvanny kutoka CEO ya Next Level Music ambayo ilitoka 2023 ambayo ipo kwenye album yake ya Sound from Africa ambayo ilikuwa na mangoma mengi sana. Hii ilikuwa blessed sana kwa sababu goma lilikuwa kali sana, lakini pia goma lilikuwa na mapokezi makubwa sana katika zile digital platforms za usambazaji wa muziki Tanzania. Yeah, so Nasty C pia anafanyaga poa sana na ndo rapper kutoka South Africa sasa hivi ambaye amebakia anafanya poa sana sana sana. Ukiangalia rapper wengine kama ambao wamepass out, msanii kama AKA ambaye sasa hivi alishafariki dunia pia alikuwa anafanya poa sana. So Nasty C pale ukiwa unazungumzia marapper ambao wanakiumiza sana kutoka pande ile ya SA, unazungumzia South Africa, anafanya poa kinoma noma. Ukiangalia goma lake la miaka 4 iliyopita SMA Volume 1 sasa hivi lina zaidi ya watazamaji milioni 42 katika mtandao wa YouTube ikiwa na miaka 4 tu, lakini pia ngoma nyingine kama ASAP Ferg, hiyo amemshirikisha ASAP Ferg inaitwa King, inafanya poa sana. So this is how we do, this is how it's supposed to be. I go by the name Bounce right here. Unaweza kunifollow hapo Instagram natumia bounce_tz, lakini pia bila kusahau kufollow official account yetu ya Kilwa_online TV pale Instagram, lakini pia usisahau kutana notification katika ukurasa wetu wa YouTube pale katika YouTube channel yetu, lakini ukilike video hii ukatana notification pia ukasubscribe utakuwa umetisha sana. Sisi ni people, tutakutana tena next time tukiwa tunapeana mastori yote ya kijanja na ya kinyamwezi, and this is how we do man. Let's go now.